Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Karibu na leo tunaendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu. Tunaendelea kujifunza. Tulikuwa na somo linalosema makosa ya watumishi au makosa ya kitumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo kwa uchache tu, Jumapili iliyopita nilienda kuabudu kwenye kanisa moja na mtumishi wa Mungu alikuwa na neno zuri kabisa la kuwashirikisha watu. Alikuwa anazungumzia habari ya Paulo alivyokuwa akiwaandikia Wagalatia na watu wa sehemu zingine habari ya kutahiriwa na kutotahiriwa kwao. Lakini mahali fulani hivi alipokuwa akilichambua lile neno, akatoka kidogo nje ya mstari ambao kimsingi ndio aliokuwa anatakiwa kusimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tumeweka mtiririko wa vipindi hivi ili kuwasaidia watumishi, lakini vile vile na sisi kujisaidia kujua makosa ambayo tunayafanya yamkini tukiwa madhabahuni, na wakati mwingine usigundue kwamba ulifanya kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitalisoma hili neno. Andiko alilokuwa analisoma linapatikana kutoka kitabu cha Wagalatia, ule mlango wa 5. Nitasoma kuanzia aya ya 5. Neno linasema, kwa maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa akifundisha kipengele hiki, lakini baadaye akasema wokovu hauna maana, lakini maana ni jina lako kuandikwa mbinguni. Sasa tunapotaka kutafuta maana ya neno wokovu, manake ni mtu aliyeokolewa kwa imani. Manake huyu mtu imani yake ipo katika Kristo au ipo katika Mwokozi anayemwamini na kumtumainia. Kwa hiyo unaposema wokovu hauna maana, ila maana ni jina lako kuandikwa katika kitabu cha uzima, unakuwa mahali fulani hivi unapotosha kitu fulani hivi. Msikilizaji anayekusikiliza anaweza akashindwa kujua unachotaka kumwambia hasa ni nini, kwa sababu neno la Mungu linazungumza wazi wazi kwamba pasipo kuokoka au pasipo kumkiri huyu Yesu hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Manake wokovu ni lazima kwa Mkristo yoyote. Na unaposema wokovu hauna maana, manake tayari unakuwa unakataa kwamba huyu mtu imani yake inakuwa haina maana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nitalisoma andiko moja, huwa napenda sana kulitumia na ndilo ambalo sisi kama huduma tunasimamia sana maandiko hayo mawili. Andiko la Mathayo ile 28, ukisoma ule mlango wa ule aya 28, mlango wa 28, soma ile aya ya kwanza mpaka ya mwisho, na ukisoma kitabu cha Marko mlango wa 16 aya ya 15. Na neno la Mungu linasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Alafu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Manake huyu mtu tayari ameshaamini kwa njia ya imani, anampokea Kristo. Amekiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba Yesu ni Bwana wa maisha yake. Sasa anapokiri hivyo vitu, akakiri kwamba Yesu ni Bwana wa maisha yake, manake huyu mtu anakuwa ameokolewa kwa njia ya imani. Manake huyu mtu ni mwokovu au ni mlokole, ni mtu aliyeokolewa, mtu aliyetolewa kwenye kitu fulani akawekwa sehemu nyingine. Kwa namna ya kawaida tungesema ni mtu aliyetolewa katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama watumishi, wakati mwingine tuwe makini tunapotaka kutumia haya maneno. Sasa unakuta kwa habari ambayo alikuwa anaisoma ni dhahiri kwamba Mungu, ukisoma toka Agano la Kale au maagano ya kale, Mungu alikuwa akiweka alama kwa watu wake, na alikuwa anataka kuwajua kwa alama ile kwamba huyu ni mtu wa kwangu, huyu mtu sio wa kwangu. Lakini pia iliwasaidia wanadamu waliokuwa wakiishi kuweza kujua moja kwa moja kwamba hakika mimi nina alama ya Kristo au nina alama ya Mungu au sina alama ya Mungu. Kwa hiyo inamfanya ajue moja kwa moja kwamba mimi ni mtu wa Mungu au mimi sio mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni alama ambayo Mungu alikuwa anaitumia.
Nasi pia tunaposhiriki ubatizo, manake tunasema ubatizo ni kufa na kufufuka. Kama Yesu alivyokufa na kufufuka, tunakuwa tumezaliwa upya. Na mtu anayekufa na kufufuka tunasema huyu amezaliwa mara ya pili, amefanyika kuwa kiumbe kipya. Tunapozamishwa katika maji au tunaponyunyiziwa maji ni alama au ni ishara ya kusema kwamba wewe umebatizwa, manake umeshiriki kifo na kufufuliwa kwa Kristo. Lakini hasa kinachofufuka na kufanywa upya ni roho yako. Yesu alimwambia Nikodemu kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Manake wewe unakuwa umefanywa upya, umekuwa ni mtu mpya. Sasa unapofanywa upya, manake wewe tayari umekuwa ni mtu mlokole, ni tayari unauishi wokovu. Kwa hiyo tunaposema kwamba wokovu hauna maana, ila maana ni jina lako kuandikwa katika ufalme wa mbinguni, tunakuwa tunapotosha kitu fulani pale. Ni muhimu kabisa kwamba huyu mtu anaposhiriki ubatizo akaikiri imani na akamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, manake huyu neno linasema utaokoka, manake huyu ameokolewa tayari, yupo katika wokovu na anaanza kushiriki ile kweli ya maisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa leo nilitaka kwa sehemu kadogo tu, na tutaendelea kama ilivyo kawaida yetu kuendelea kufundishana, kurekebishana kwa kadri Roho wa Mungu atakavyotusaidia. Basi nikuache, endelea kupitia vipindi vyetu vingine, lakini zaidi ya yote nikukaribishe katika vipindi vinavyofuata. Amen.